Tunatizama siasa za kikanda kwa Afrika Mashariki na ni pale nchini Kenya ambapo hii leo rais wa taifa hilo William Samoei Ruto amefungua na kulihutubia bunge la 13 la nchi hiyo. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku mbili tu tangu alipoteua baraza lake la mawaziri, ambapo tunaenda kuyazungumza yahusuyo tangu uchaguzi, lakini alipoapishwa na kutangaza baraza lake la mawaziri na hii leo akiwa analihutubia bunge. Kuyazungumza haya nipo na mwenzangu Victoria Patrick ambaye yeye ni mwanahabari mwenzetu hapa shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini ni mfuatiliaji mzuri wa maswala yahusuyo siasa za kanda ya Afrika Mashariki, zaidi sana Kenya. Victoria Patrick, moja kwa moja tukianza tu na hotuba ya hii leo ya Rais Ruto pamoja na uteuzi wa baraza lake la mawaziri alilofanya siku mbili tu zilizopita, vinatoa taswira ama mwelekeo gani wa uongozi wa William Ruto?
Asheri, ukijaribu kuangalia hotuba ya rais ni kama amerejea yale aliyokuwa anayasema katika kampeni zake, akisema serikali yake itasimama kuangalia kwamba Mkenya anafanikiwa katika maisha kwa namna gani, kwamba atalazimika kukuza uchumi, na ndio maana anasema yeye sasa atanyanyua wale walioko chini kuwaleta juu. Kwa hiyo kazi moja aliyonayo ni kukuza uchumi wa Kenya.
Sasa tukijikita katika baraza lake la mawaziri, na umesema hapa ni kama anatembea kwenye yale ambayo aliahidi wakati wa kampeni. Na wakati wa kampeni aliahidi 50 kwa 50 katika baraza la mawaziri, na siku chache kabla ya kuliteua baraza lenyewe ama kulitangaza, yaliibuka mashinikizo kutoka pande mbalimbali, miongoni mwake ni kutoka kwa wanaotetea ama kupigania haki za wanawake wakimtaka akumbuke ahadi ya 50 kwa 50 kwamba wanawake kwenye baraza lake la mawaziri itakuwa ni sawa kwa sawa na wanaume mawaziri. Unaweza ukaona ni kama asilimia 33 kwenda 34 hivi ya baraza la mawaziri kwa idadi. Ni kwa kiasi gani pengine amekata kiu ya wanaharakati ama hakufanikiwa kuikata kiu?
Wacha nikwambie kitu Asheri, unajua huwezi kuwaridhisha watu wote. Kumbuka bado makatibu wakuu watatajwa, wanawake watajitokeza pale. Kuna nafasi za kusimamia mikoa, kuna wilaya, kuna maeneo mengine, taasisi nyingi za serikali. Wewe unaona katika taasisi nyeti, mshauri wa rais masuala ya wanawake ni mwanamke, mshauri wa usalama wa taifa ni mwanamke, ni nafasi. Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna nafasi nyingi, na tena tupongeze viongozi wa hizi nchi za Afrika Mashariki jinsi ambavyo wanaendelea kuwanyanyua wanawake, maanake hii ni agenda ya ulimwengu kwamba wanawake wapate nafasi katika ngazi za maamuzi.
Tena nafasi nyeti.
Kwa hiyo nafasi hizo kutofikia 50 sio kigezo cha kwamba hakuzingatia aliyoyasema, kwa sababu bado nafasi ziko nyingi na ndio kwanza anaanza.
Ama hakukata kiu. Sawa sawa. Ni kweli. Na tukimaliza maliza mazungumzo yetu Victoria Patrick, tunamweka wapi kiushawishi William Ruto miongoni mwa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akiwa yeye ndio rais mpya kwenye jumuiya hii ya Afrika Mashariki na katika sasa kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inastawi?
Naam. Kwanza anakuja na mawazo mapya. Ruto sio kwamba ndio anaanza kuwa kiongozi leo. Amekuwa kwenye uongozi toka akiwa kijana mdogo miaka 30. Manake ubunge wake wa kwanza amepata akiwa na miaka kitu kama 30. Kwa hiyo amedumu katika siasa, akiendelea kukua katika siasa. Kwa hiyo atakuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya kukuza uchumi, katika kuimarisha jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini katika kuweka mtangamano ule nchi kwa nchi.
Sawa sawa, huyo ni Victoria Patrick, mwanahabari mwenzangu huyu kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye anafuatilia vizuri ama vilivyo siasa za Kenya.